Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Samwel Shikona, ni mratibu wa mifuko na programu za uwezeshaji Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambao sisi baraza tunasimamia na kuratibu mifuko yote ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo inamwezesha mwananchi kiuchumi katika maeneo mbalimbali. Yako maeneo ambayo yana changamoto za kilimo, za kibiashara, changamoto mbalimbali za kiviwanda. Kwa hiyo mifuko yote ambayo inaweza kusapoti katika maeneo hayo, sisi baraza tunasimamia hiyo mifuko na kuwaunganisha Watanzania ili waweze kunufaika na hii mifuko iliyopo hapa nchini. Na tumekuwepo hapa kwenye kongamano la Jukwaa la Wanaume. Tumekuwepo hapa, tulipata mwaliko lengo kuja kutoa elimu na kuwaonyesha kwamba wanaume au Watanzania wa hapa Moshi kwa Kilimanjaro wajue pia kwamba kuna fursa na mifuko ambayo inaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine katika shughuli zao za uzalishaji mali. Kwa tuna mifuko ambayo tunaisimamia mpaka sasa, tuna mifuko 75 katika makundi manne. Iko mifuko ambayo inatoa mikopo moja kwa moja, lakini pia tuna mifuko ambayo inatoa dhamana ya mikopo, lakini pia tuna mifuko ambayo inatoa ya ruzuku, mifuko ya ruzuku, lakini pia tuna mifuko ambayo ni program za uwezeshaji. Yote hii ni mifuko ambayo inawagusa Watanzania kwa ajili ya kuwasaidia kuwawezesha katika shughuli zao za kiuchumi. Katika mifuko hii hasa mifuko inayotoa mikopo kwa Watanzania ya moja kwa moja ambao sasa tunaokaribia 19. Kila mfuko una vigezo vyake. Kwa mfano tuna mfuko mmoja unaitwa mfuko wa pembejeo wa taifa ambao wenyewe umejikita zaidi kwa ajili ya kusapoti shughuli za kilimo kwa Watanzania. Na huu mfuko wa pembejeo una aina mbili za mikopo ambayo inatoa. Mkopo wa kwanza unatoa ni mikopo ya mkulima, unaitwa mkopo wa mfuko wa mikopo ya mkulima, ambayo vigezo vyake kwenye huu mkopo ni lazima uwe na hati miliki, aidha ni hati ya shamba, hati ya nyumba, ndio uweze kupata huo mkopo, upate taratibu za kupata huo mkopo. Lakini pia tuna mkopo kwenye hili kundi la mfuko wa pembejeo, tuna kundi la pili, tuna mfuko unaitwa mkopo wa mkulima nafuu, ambao wenyewe tumeondoa kigezo cha hati kwa sababu Tanzania wengi tumeona hawana hati miliki, hawana hati. Kwa hiyo tumeondoa, tunaangalia tu kama mtu ana sifa kwamba hili eneo ambalo anafanya shughuli za uzalishaji za kilimo ni eneo lake, basi anapata huo mkopo. Lakini pia pengine hana sio shamba lake, lakini pia amekodi, tunahitaji tu document, nyaraka inayoonyesha kwamba ili eneo amekodi, basi anaambatanisha, anaweza kupata mkopo. Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye amevuka miaka 40 anaweza akapata kwenye kundi la kwanza la awe na hati, anapata mkopo. Lakini pia kuna mifuko mingine ambayo inaweza kumsupport, sio lazima mfuko wa pembejeo tu, hata mfuko wa self microfinance unaweza kumsupport, wenyewe hauna vigezo vya kiumri, maadamu hauna vigezo tu ambavyo vimetajwa kwenye mfuko.